Kuzingatiwa. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutufikisha hapa tulipo kusherehekea mahafali ya kidato cha nne 2022. Ndugu mgeni rasmi, risala yetu ina sehemu kuu nne ambazo ni historia fupi ya shule, mafanikio, changamoto, mapendekezo na hitimisho. Historia fupi. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Ntonge ilianza mwaka 2009 ikiwa na wanafunzi 72, vyumba vya madarasa vilivyokamilika viwili na walimu wa kujitolea watatu. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wanafunzi wahitimu mbili. Tunaoaga leo ni wanafunzi 51, wasichana 31 na wavulana 20. Kupungua kwa idadi yetu kulitokana na sababu mbalimbali zikiwemo kuhama shule, utoro na mimba. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kufanya mitihani mbalimbali kwa nadharia na vitendo. Tumepata elimu mbalimbali ambayo itatusaidia huko tuendako, mfano elimu ya ujasiriamali na vitendo, wa miguu, pete pamoja na riadha. Tumeshiriki katika klabu mbalimbali kama vile klabu za maadili, ukimwi na ukatili wa kijinsia. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo tulikumbana na changamoto zifuatazo: upungufu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa viti na meza, shule haina mabweni kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka mbali, shule yetu haina vifaa vya TEHAMA kama kompyuta, hivyo inakuwa changamoto katika kujifunza. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza mambo yafuatayo yafanyike. Shule ijengewe mabweni kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka mbali. Tunaomba shule ipewe viti na meza vinavyotosheleza wanafunzi wote. Tunaomba shule ijengewe jengo la maktaba. Tunaomba shule ipewe vitabu vya kiada na ziada kwa masomo ya sanaa. Tunaomba kwa dhati shule ipatiwe vifaa vya TEHAMA ili wanafunzi waweze kujifunza kuendana na mahitaji ya elimu ya sasa ya ukuaji wa sayansi na teknolojia. Hitimisho. Aidha, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa walimu wetu walezi kwa jitihada zao katika kutupatia.
Sasa niseme yafuatayo. Kwanza, naomba nishauri na nitoe maelekezo kwa fedha hizi zilizopatikana 1,031,900. Lengo letu ilikuwa tupate fedha 3,100,000 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA. Lakini naomba nishauri fedha hizi tulizopata leo hii kwenye hii harambee ziende zikakamilishe miundombinu mbalimbali ambayo inahitaji ukamilishaji kwenye shule yetu. Kwa vile Singida Kaskazini tuna mbunge kijana, mbunge mpambanaji, mbunge anayewiwa na changamoto za wananchi wa Singida Kaskazini, wakiwepo wananchi wa Ntonge na hususan jamii ya Ntonge Sekondari. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini atatoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA vya shule ya sekondari Ntonge vitakaogharimu shilingi 3,100,000. Tafadhali. Kwa hiyo ununuzi wa vifaa hivi vitafanywa na Mheshimiwa mbunge, fedha hizi zikakamilishe miundombinu mbalimbali ambayo inahitaji ukamilishaji kwenye shule yetu. Nilikuwa nanong'ona hapa na mkuu wa shule ameniambia ofisi au jengo la utawala bado linahitaji fedha kwa ajili ya ukamilishaji. Kwa hiyo naomba fedha hizi zielekezwe kule Mheshimiwa mbunge ataleta fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Sasa niko tayari kwa ajili ya ugawaji wa vyeti kwa wahitimu wa kidato cha nne. Asanteni sana.